Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Najua ndugu zangu mmefurahi sana kumuona Makame Nuhusi anavyosimama mbele yenu na kutoa nuhusi. Basi ndugu zangu, niwafahamishe tu kitu kimoja. Siku zote unapokuwa msanii, jaribu kwenda viwanja tofauti ili kusoma mazingira. Kuna siku bwana nilikwenda Forodhani. Nilipofika Forodhani, unajua tena pale wazungu tofauti tena wanaotoka Canada, China, India. Kiukweli walivutika na mimi. Wakati naingia tu pale Handsome Boy Makame, kutokana na suti zangu ninazovaa hizi na kikoi changu, basi wote walivutika na mimi. Na mimi kidogo dogo nikapiga mdogo mdogo mpaka kwenye restaurant. Ndio hivyo hivyo. Nilipofika pale mzee, nikaagizia coconut juice. Nini juice ya dafu. Mzee pale akanitolea, nikaketi kwenye kiti. Nilipoketi kwenye kiti pale, basi ndugu yangu, mara kidogo nageuza macho nyuma namkuta mtoto wa kizungu. Mtoto anawaka waka, mtoto mzuri. Nikasema toba, kupata ndo huku. Na alikuwa ananiangalia sana tangu naingia. Bahati nzuri wakati naendelea kumwangalia, mtoto akanikonyeza kajicho moja. Nda! Nikasema toba. Makame hii ndo safari ya Ulaya. Na mimi nikasema hapa sirudi nyuma. Nikataka kumbania moja na mimi, lakini bahati nzuri nikabana yote kwa pamoja. Njwe! Mzungu kidogo akatabasamu, nikasema hapa hapa huyu huyu kashaingia. Kwa njia yoyote kashanipenda. Basi mtoto nikamtulizia, alafu mzee kama ile sina time naye, huku kijicho kinaenda kwake. Basi kutulia tulia pale kidogo, mara kidogo nasikia excuse me. Kusikia excuse me mzee, na mimi nikageuka. Nda kugeuka natolewa nalikuta toto la kizungu hilo hapo. Excuse me, what is your name? Nikamwambia my name is Makame Nuhusi, I come from Pemba. Kwanza mzungu kwanza alidua kwanza kaipiga he ile ya Kiswahili ile. Nikasema hey, kumbe wazungu wanapiga he za Kiswahili. Nikakaa kidogo mzee, mzungu akanambia sorry, give me my telephone number. Nikasema toba. Safari ya Ulaya ndo hii. Makame Nuhusi alikuwa anataka namba yangu ya simu. Na mimi sijambania, nikamtajia tu ya 3 4 5 6 7 9 10. Mtoto akaisevu pale, kuisevu kidogo akanambia just to I went to, nahitaji mtu akwenda kumpakia rangi. Kumbe alikuwa anataka mtu akwenda kumpakia rangi bwana. Yule mzungu alikuwa ni mzungu wa Forodhani na Kiswahili anakijua. Na mimi sijakasirika. Nikamwambia sawa, mimi hizo kazi mimi naziweza. Let's go. Kumbe mtoto alikuwa anataka mtu akumpakia rangi, itabidi mimi niondoke naye. Kuondoka naye mpaka nikamleta mpaka nyumbani bwana. Una nyumbani ndio maisha ya nyumbani Tanzania unajua bwana, uswazi huko. Mzungu anashangaa huku na huku, kashazoea kwao huko Ulaya. Basi kufika mbele tukakuta mtaro mdogo hivi au mwembamba tu wa kiasi, lakini unaweza kuchupa. Basi bwana mimi nikaruka pale njaa. Kuruka tu Makame Nuhusi, mzungu bado hajachupa yuko nyuma. Nikasema toba. Sasa mzungu ananisubiria mimi jibu langu nimpe. Kwa hiyo mimi kila nikikaa nikifikiria, sitaki ajue kama mimi sijui Kiingereza. Itabidi nifikirie neno chupa kwa Kiingereza nini. Hapo nikaanza kutaabika huku na huku. Kidogo kwa mbali nikakumbuka, kumbe ile chupa inaitwa bottle. Nini? Bottle, bottle, bottle. Basi mzungu nikamwambia bottle, bottle, akafahamu mzungu. Akaruka, kuruka tu mzee nikamwambia stop. Let's go. Unacheka nini? Wewe kama wewe unadhani ungefanyaje? Kusoma hujasoma. Kiarabu hujui, Kiarabu kwa tabu. Kichina ndo hicho, mpaka upigwe ndo unasoma Kichina. Kwa hiyo ndugu yangu tusomeni. Mimi sasa hivi nikimwona mzungu kule Forodhani namkalia mita 100. Simsogelei kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu jamani, tufahamuni kwamba elimu ni muhimu sana katika maisha yetu sasa hivi. Maana kibarabarani haukuti neno simama, unakuta neno stop. Sasa wewe hapo unaendesha gari alafu hujasoma, mimi nakushangaa sana. Wapenzi watazamaji, ili kupata mwendelezo wa vipindi vijavyo, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika hii channel yetu ya Z Series. Asanteni sana. Kwaherini.